Guys, moja ya jambo ambalo nimejaribu kulizungumzia hapo jana ni kuhusiana na kivuko cha MV Kilindoni dhidi ya barua kutoka Wizara ya Ujenzi, Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Kama ambavyo nimesema jana, Mamlaka ya Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA wameandika barua kwa ajili ya kukiondosha kivuko cha MV Kilindoni ili kwenda kwenye matengenezo ya takribani wiki moja, ikisemekana kwamba matengenezo hayo si mengine bali ni kushusha injini na kufunga injini mpya ili kivuko hiko kiweze kutoa huduma zake kwa uhakika na usalama zaidi. Mambo mengi yaliongelewa, wanamafia wamelalamika vya kutosha, lakini Mheshimiwa Omar Kipanga, naibu waziri wa elimu, sayansi na ufundi, leo ametoa majibu rasmi ya kuhusiana na kivuko hicho cha MV Kilindoni tangu kilipoondoka tarehe 12 mpaka leo hii tarehe 20. Na majibu hayo si mengine, twende tukamsikilize ni majibu gani ambayo amekuja nayo.
Ni kweli tunapozungumza kwamba kivuko chetu kilifanya safari ya mwisho kutoka hapa Mafia kwenda Nyamisati siku ya tarehe 12 mwezi wa pili 2025. Na kutoka siku hiyo kilipofanya hiyo safari ya mwisho hakikurudi tena hapa Mafia. Kivuko hiki hivi tunavyozungumza kipo pale kwenye yadi ya Songoro Marine Kigamboni, Dar es Salaam. Na bahati nzuri jana nilipata fursa ya kutembelea eneo lile ambalo kivuko kilikuwa kinafanyiwa au mahala ambapo kivuko chetu kinafanyiwa matengenezo. Lengo la ziara yangu ya jana kwenda kutembelea kivuko kile ili kupata hali halisi ya kitu gani kinachoendelea katika eneo lile kwa masilahi mapana ya wananchi wa Mafia. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuweze kuzungumza ukweli, kwa sababu swala la matengenezo ya kivuko chetu ni swala la kiufundi, sio swala la kishabiki wala sio swala la kisiasa. Kwa hiyo nimefika, nimejionea mimi mwenyewe na nimekaa na wataalamu, nimezungumza nao. Barua aliyopelekewa Songoro Marine kutoka TEMESA ilimuhitaji Songoro Marine kutengeneza kivuko ndani ya wiki moja. Hiyo barua ipo na tuliiona. TEMESA akiwaandikia Songoro Marine kwamba tunaleta kivuko, tunahitaji kivuko hiki kiweze kutengenezwa ndani ya wiki moja. Lakini mpaka jana tulipofika, kivuko kilikuwa na siku ya 6 kiko pale Songoro Marine, na wasingeweza kufanya kitu chochote kwanza kabla ya kufanya tunasema preliminary investigation. Baada ya kivuko kufika, kwanza kilishindwa kutia nanga moja kwa moja, kwa sababu wakati kinafika pale maji yalikuwa ni mana. Maji mana tafsiri yake kwamba maji hayafiki ufukoni. Kwa hiyo kilikaa kule nje kwanza kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo baada ya siku 3 kivuko kiliweza kufika pale juu kabisa, ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamis wiki iliyopita. Kwa hiyo wakafanya utafiti kwanza wa mwanzo, na baadaye wakabaini ni kweli tuna changamoto ya hiyo injini, lakini kuna vitu vingine vidogo vidogo vingi ambavyo vinahitaji kufanyiwa marekebisho. Wakati meli inaondoka huku, imeondoka na tatizo la engine kwamba wanaenda kureplace ile engine na itarudi huku. Lakini walipofika pale, baada sasa ya kufanya ule uchunguzi wa mwanzo, wakagundua kwamba kuna vitu vingine vingi ambavyo vinahitaji kufanyiwa marekebisho ili itakaporudi huku iweze kufanya kazi yake kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo kimsingi niliyoyazungumza jana ni kutokana na taarifa za kiufundi kwamba meli yetu itakuweko pale, na kama kila kitu kitakwenda vizuri bila dharura yoyote, itakapofika tarehe 6 mwezi wa 3 kivuko chetu ukarabati utakuwa umekamilika, na kuanzia tarehe 7 huenda kama kutakuwa hakuna mabadiliko yoyote kikaanza safari ya kuja huku. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi, na ilibidi lazima niwaambie Watanzania, niwaambie watu wa Mafia ule ukweli na hali halisi ilivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tuna changamoto tayari ya tatizo la usafiri baina ya Kilindoni na Nyamisati, na tukisema kwamba tusubiri mpaka tarehe 6 ili MV Kilindoni itakapokuwa tayari, tafsiri yake ni nini? Kutoka tarehe 12 ambapo usafiri umesimama mpaka tarehe 6 ni zaidi ya wiki 3. Nikaona sio jambo la busara. Kwa hiyo tulichofanya toka wiki iliyopita, wakati kivuko hiki kinafanya safari kwa mara ya mwisho, tuliwasiliana na Mheshimiwa Rais, Tuliwasiliana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa bungeni, na nilizungumza naye sana swala hili, na sote tukakubaliana kwamba tuzungumze na CDF pamoja na mkuu wa operation wa jeshi Major General Othman. Tumeonana Dar es Salaam, tumefanya kikao kizuri, na hivi tunavyozungumza kwa ahadi ya Major General Othman ambao ni mkuu wa operation ya jeshi kwamba kutoke meli au boti itakayobeba vifaa kwa ajili ya kufanya ukarabati wa MV Songosongo. Kwa hiyo leo ndio ahadi ya wenzetu wa jeshi, kwa sababu MV Songosongo nayo kama mnakumbuka kwamba ilisimama toka mwezi wa 5 2024. Imesimama pale kwa muda mrefu kutokana na hitilafu za kiufundi. Kwa hiyo niwaondoe hofu watu wa Mafia kwamba hatutasubiri MV Songosongo mpaka itengenezwe ije anze kufanya kazi hiyo tarehe 6 7 mwezi ujao. Badala yake kama serikali na kipekee kabisa tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tumshukuru sana Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa kwa kulipokea tatizo letu kwa ukaribu na kulifanyia kazi. Kwa hiyo vifaa vitafika leo, na jana mimi nilivyofika tu hapa nilikwenda pale Songosongo kwenye kivuko chetu, nimeenda kuongea na crew ambayo yuko pale, na baadaye jioni tena niliwasiliana na Major General Hoza, na yeye amenihakikishia kwamba kivuko au boti ambayo inabeba vifaa itakuja leo hapa Mafia, ingawa itakapofika hawataweza kufanya kazi kwa sababu wanafika kipindi ambacho maji ni mafu. Kwa mantikio watafanya shughuli nyingine za ndani ya kivuko ile MV Songosongo, lakini kupachika ile shafti watasubiri mpaka siku ya Jumapili ambayo itakuwa kati ya mwezi 22 23, wakati maji yatakuwa yameshavunjika, ili waweze kupachika ile shafti. Baada ya hapo wakimaliza, watakuwa wanasubiri sasa maji mafu kwa ajili ya kukiondoa chombo chetu cha MV Songosongo kianze kufanya kazi baina ya Kilindoni na Nyamisati pale wilaya ya Kibiti. Kwa hiyo niondoe hofu tu jambo hili, kama serikali, kama mimi mwakilishi wenu nalifanyia kazi vizuri, na tutahakikisha kwamba ndani ya mwezi huu mambo yote haya tunayaratibu vizuri ili usafiri uweze kurejea na huduma iweze.
Hivyo basi kivuko kitarudi ama kivuko kinatarajiwa kurudi mnamo kwenye tarehe hiyo ya 6 mwezi wa 3. Kama wewe mkazi wa Mafia, kama wewe ni mzaliwa wa Mafia, yapi maoni yako? Dondosha comment hapo chini ili tuweze kujadili kwa pamoja. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu, basi tafadhali subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu.